Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, mmelazimishwa kufunga kama vile walivyolazimishwa kufunga waliokuwa kabla yenu, lengo kubwa kabisa likiwa ni kupata uchamungu. Aya hii inawaita wale wote walioamini na inawapa ujumbe maalumu kwamba baada ya kuwa umeamini, kinachotakiwa unatakiwa usimame katika saumu kama vile ambavyo walivyosimama kabla yetu wakafunga kwa imani kabisa na kutarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo kuu likiwa ni kuupata uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea mwezi wa Ramadhani kuzifunda nyoyo zetu, kuzifunda akili zetu, lakini kukifunda kiwiliwili chetu kuepukana na machafu. Ndio maana unaona mwisho wa aya inakuja la'allakum tattaqun. Unapokuwa mcha Mungu huwezi kufanya mambo ambayo subhanahu wa ta'ala amekukataza. Kwa mfano, huwezi kuiba, huwezi kuzini, huwezi kusema uongo na mfano wa mambo kama hayo ambayo sheria yetu ya Uislamu imetukataza kufanya mambo namna kama hayo. Kumbe tunapata aya hii imekuja kututengeneza kimwili pamoja na kiroho, ili twende mbele ya Mola wetu hali ya kuwa sisi ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akieleza haya, akieleza jengo la Uislamu namna gani lilivyojengwa, anatuambia kwamba Uislamu umejengwa kwa nguzo kuu tano: shahada, yani shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salah, wa itai zaka, wa saumi Ramadan, wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Katika nguzo hizi zimo nguzo mbili kuu ambazo moja katika hizo ndio nayokusudia zaidi kuitilia mkazo. Kuna nguzo ya saumu na kuna nguzo ya sala.